Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba Sports Club Alhaji Adam Ngoi, karibu sana katika shughuli yetu. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ndugu Salim Abdallah Try Again. Vile vile hii leo tuko naye mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club ndugu yangu Murtaza Mangungu. Karibu sana mwenyekiti. Wenyeviti hawa wawili wameambatana na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambao nao wamekuja kushuhudia tukio hili la kihistoria ndani ya Simba Sports Club. Tuko naye Dr. Lodi Chiduo, tuko naye vile vile CPA Isa Masudi, tuko naye vile vile dada Asha Baraka pamoja na Dr. Saif Muba. Hao ni viongozi wa Simba Sports Club ambao tuko nao hapa hii leo kwa ajili ya shughuli yetu hii ambayo tunakwenda kuifanya. Lakini katika shughuli yetu hii wapo wadhamini wa vifaa vya Simba Sports Club, nao si wengine ni Sandaland Fashion Wear, na hapa wamewakilishwa na wakurugenzi wawili wa kampuni hiyo, ambaye ni mkurugenzi wa kwanza Sanda Omar Yenga, lakini vile vile akiwa ameambatana na mkurugenzi mwingine Yusuf Omar Yenga. Karibuni sana. Kuonesha ukubwa na unyeti wa tukio hili, vile vile tumemwalika mdhamini mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni kampuni ya Mbet, na hapa amewakilishwa na mkurugenzi wa masoko wa kampuni hiyo ndugu yetu Allen Mushi. Karibu sana bwana Allen. Simba ina wenyewe na wenyewe tumeamua kuwashirikisha kwenye jambo hili ili wawe mashuhuda wa jambo hili, na hapa nazungumzia viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club, na kutoka wilaya ya Ilala yupo ndugu yetu Yahya Athman ambaye yeye akiwawakilisha viongozi wote wa wilaya ya Dar es Salaam, na huyu ni katibu wa wilaya ya Ilala. Karibu sana katibu. Lakini vile vile tupo na wanachama na mashabiki maarufu ndani ya Simba Sports Club ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuipigania Simba Sports Club na hatimaye kufika hapa ilipo. Kwa hiyo nipende kutambua uwepo wa mashabiki wa Simba Sports Club kutoka matawi mbalimbali ambao na wenyewe kwa mapenzi yao na utashi wao wameacha shughuli zao na kuja kujumuika nasi hii leo kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa hiyo wale wote ambao ni wanachama, ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao mmefika hapa ukumbini hii leo, tunasema asanteni sana, karibuni sana. Ndugu zangu, hii leo ama wiki hii kama ambavyo mnafahamu, tupo kwenye wiki ya African Football League, michuano ya wakubwa, na rasmi jana tumeanza uzinduzi wa wiki hiyo. Yako mengi ambayo tumeshaeleza na sasa tupo kwenye utekelezaji wa wiki ya African Football League. Na leo liko tukio maalumu ambalo linakwenda kuchagiza wiki hii kuelekea katika mchezo wetu wa Oktoba 20 dhidi ya Al Ahly. Na kulifahamu jambo lenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga nini dhumuni na dhamira ya wanasimba wote kufika hapa asubuhi ya leo. Karibu CEO.
Habari za asubuhi. Mdhamini wa klabu ya Simba ndugu yetu Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba, mzabuni wetu wa vifaa bora kabisa Sandaland, mdhamini wetu kutoka Mbet Alan, tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Viongozi wa matawi ya Simba wakiongozwa na katibu wa wilaya. Nimeona wapiganaji wetu wengi sana wa Simba wakiwepo hapa na mashabiki wetu wa Simba, waandishi wa habari. Karibuni sana kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa nini ni historia? Kwa sababu African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza duniani hapa Tanzania. Kwa hii ni historia kubwa sana. Kwa sisi tujione ni watu wenye bahati kubwa kuwa sehemu hii kubwa ya historia ya michuano hii ambayo inafanyika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania na itazinduliwa tarehe 20 Tanzania. Kwa hiyo mechi ile sio tu kwamba itakuwa kati ya mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini itakuwa ni siku ya uzinduzi wa African Football League kwa nchi zote 8. Michuano hii inayofanyika itafanyika Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Lakini ni heshima kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambao kwenye ukanda huu wa CECAFA tumekuwa ni vinara. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli tunahitaji kujipigia sana makofi kwamba haikuwa ni bahati tunaamini, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kuwa tunastahili. Hili ni jambo la msingi sana. Leo hii ni siku kubwa, na siku kubwa ina wazungumzaji wakubwa. Keynote address yetu itatolewa na mwenyekiti wetu wa bodi kwa kujua uzito wa tukio hili. Lakini pia kabla mwenyekiti wa bodi na kujua tunaenda kufanya nini leo, isingekuwa jambo jema kabla mimi sijamkaribisha mwenzetu kutoka Sandaland, au rather ambaye mtu anaweza kuifanya hii kwa usahihi sana, ni mshereheshaji wetu Ahmed Ali. Naomba uwalete kwa mbwembwe zote Sandaland hapa waje wazungumze ubora wa vifaa vyetu, na kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi makubwa jamani.
Tunaamini pia kutakuwa na wachezaji wa zamani nguli na pengine wapya ambao wanatamba katika soka. Niendelee kutoa wito kwamba tufurahi nao, tucheke nao, tuwaonyeshe upendo, tuonyeshe kwamba sisi ni wanyama kweli kweli. Leo si siku ya kusema sana. Tukisema sana tutaharibu maana ya tukio lenyewe la leo, kwa sababu tukio la leo ni msemaji letu jana amesema kwamba tuzungumzie tu Africa Football League, tusizungumze kitu kingine. Na leo tunazungumzia uzinduzi wa jezi kwa maana ya Africa Football League. Kwa hiyo nikizungumza sana tutaharibu hii ladha. Niseme tu nawashukuruni sana, nawakaribisha, na sasa narudisha kwako tuendelee na taratibu nyingine. Asanteni sana.
Poleni. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club Alhaji Salim Abdallah Try Again kwa hotuba yako jadid. Na hii maana yake ni kwamba rasmi sasa tunakwenda kwenye zoezi letu la uzinduzi wa jezi maalum ambayo tutaitumia kwenye mashindano yetu. Zingatia neno mashindano yetu.
Yaani mashindano ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika michuano hiyo tutakuwa na jezi maalum, na mwenyekiti amegusia neno hapa limited edition. Maana yake ni kwamba zipo kwa kiwango maalum hizo jezi, na baada ya tukio la uzinduzi tu hapa, jezi zikiwa hadharani, muda huo huo jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka yote ya Sunderland. Sunderland Kariakoo pale Msimbazi kwenye duka la Simba Sports Club Shop. Sisi ndo timu ambayo tunamiliki duka la vifaa vya michezo. Tofautisha duka na kioski. Simba Sports Club tunamiliki duka, yani duka kubwa vibaya mno, unaweza ukapaki hata semi-trailer humo ndani na nafasi kabaki. Vimejaa vifaa vya mnyama Simba Sports Club. Kwa baada ya uzinduzi tu hapa pale makao makuu ya Simba Sports Club, jezi zitaanza kuuzwa muda huu, yani nazungumza na wewe, jezi imezinduliwa hapa Simba Sports Club Shop, jezi zinapatikana. Lakini vile vile Kariakoo Mkunguni, karibu na soko la Kariakoo, Kariakoo Shimoni, vile vile pale jezi zinapatikana. Tumetanua zaidi huduma zetu kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wale wa Kinondoni, huna sababu ya kwenda Kariakoo, tuna duka jipya Sunderland Mall, pale jezi za mnyama mpya za AFL zinapatikana. Mungu akupe nini mwana Simba. Kwa hiyo jezi yake ni shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja na shilingi 35,000 kwa bei ya jumla. Bei ya jumla inaanzia pisi 36 kwenda juu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha ili kila mtu aweze kununua. Kwa wale wanaonunua bei ya jumla waende kawapelekee wateja wao. Yes, duka jingine ambalo linauza jezi za mnyama, jezi mpya ni Yenga Classic Wear, iko Msimbazi Kariakoo. Ni sisi hao. Ndugu zanguni, sasa tunakwenda kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa hii leo, nalo ni tukio la uzinduzi wa jezi, na kwa muda huu basi tuwe standby ama tuwe tayari tuwezavyo kwa ajili ya kuishuhudia jezi mpya mnyama, jezi maalum kwa ajili ya michuano maalum ya African Football League. Ladies and gentlemen, hata makofi jamani, kwamba hamjapenda au mlikuwa mnasubiri maelekezo ya kupiga makofi? Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu, nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii hayo.
Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali. Na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home wa away, tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani napozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, nayo vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wa kuwapuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe, tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zanguni, jana tumetangaza ratiba ya hamasa ambayo tunakusudia uzinduzi wake tuufanyie katika fukwe za Coco, na nitumie nafasi hii mwenyekiti try again kukualika uje na nguo ya beach, tuje tu African football inaitwa AFL Simba Beach Bonanza itakuwa ni balaa kubwa siku hiyo. Kwenye AFL Simba Beach Bonanza tutakuwa na mashindano mbalimbali ya matawi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza ule umoja kuelekea tarehe 20 yetu. Na kesho siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana, baada ya kuswali Ijumaa tunaingia barabarani. Kesho kutakuwa na tukio maalum la upangaji wa draw ya makundi kwa ajili ya African Football League Simba Beach Bonanza. Zile timu zote ambazo zimejiandikisha kwenda kucheza kwenye bonanza letu pale Coco Beach, kesho tunakwenda kuchezesha draw. Yaani tunafanya vitu vya kisuper league, vya kikubwa kubwa, sio kufika pale alafu useme wewe utacheza na yule. Tunafanya draw maalum, draw official ambayo itakuwa mubashara Azam TV pamoja na vyanzo vyote vya habari vya Simba Sports Club. Dunia nzima ijue ya kwamba Simba wamefanya draw ya matawi yao. Na tukio hili tutaifanya Buguruni katika tawi la Nevada kwa Mnyamani pale. Waandishi wa habari mnakaribishwa. Wiki hii mtakuwa busy sana. Kwa hiyo kama unaweza kuaga nyumbani mwandishi, uage kabisa, utarudi tarehe 21 asubuhi kwa sababu utakuwa very occupied. Tuna matukio mengi na sio matukio ya kujaza kadi za kamera, ni matukio yenye mvuto ambayo watazamaji wenu watafurahia kuona. Yaani ni content zenye mvuto zinatoka Simba Sports Club. Kwa kesho tutaanza na maandamano mafupi kutoka sokoni Buguruni mdogo mdogo mpaka tawi la Nevada Buguruni. Pale tutatumbulika kidogo, tatimua vumbi za kutosha, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la upangaji wa draw. Nitoe rai kwa matawi yote ambayo wanahitaji kushiriki AFL Simba Beach Bonanza, watume majina yao kwa Chiko hivi sasa, kwa maana jina la tawi, na ni muhimu likawa tawi rasmi ambalo linatambulika kutoka Simba Sports Club. Baada ya draw yetu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa hamasa. Hamasa itaanzia makao makuu ya Simba kwa maana ya Msimbazi. Tutatoka pale mdogo mdogo kwa maandamano ya magari mpaka Coco Beach. Tukifika Coco Beach pale itakuwa ni siku ya kufurahi wanasimba wote, siku ya kusherehekea wanasimba wote, pamoja na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuleta hamasa. Jezi mpya ya mnyama itapatikana Coco Beach. Tiketi za mnyama zitapatikana Coco Beach. Kila bidhaa kuelekea katika mechi yetu itapatikana katika fukwe ya Coco Beach. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua, kukata tiketi, tukutane Coco Beach kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Maandamano yatakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi pale Msimbazi Kariakoo. Ukichelewa unaachwa mdogo mdogo mpaka Coco, tunakwenda kufanya balaa letu pale. Ndugu zanguni wote mnakaribishwa. Baada hapo ratiba nyingine tutaendelea kujuzana kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kuelekea tarehe 20 yetu tumerejea tena kwa kishindo tukiwa na shabiki bingwa. Wale ambao wamewahi kucheza na kunufaika na shabiki bingwa wanaifahamu vizuri kabisa. Safari hii shabiki bingwa imerejea tena, na safari hii mshindi wa shabiki bingwa ambaye atashiriki atajipatia tiketi ya platinum na mazagazaga yake yote kwenda kumuona mnyama tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa shilingi 1000 yako unapata tiketi ya platinum yenye thamani ya shilingi 200,000, unakwenda kumuona mnyama. Cha kufanya ni kushiriki tu. Maelekezo yote Ya namna ya kushiriki Shabiki Bingwa utaipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club, lakini tutakuwa na draw live Azam TV kwa ajili ya kupata watu ambao watapata nafasi ya kwenda kuishuhudia mnyama. Hii mechi Simba dhidi ya Al Ahly, ndugu zangu, ukipata nafasi ya kwenda kuishuhudia hii mechi unapaswa kumshukuru sana muumba wako. Sio kila mtu anapata nafasi ya kwenda kwenye hii mechi. Ukipata nafasi ya kwenda kumuona mnyama dhidi ya Al Ahly, usiache kusali kwa imani yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana bahati kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanahitaji kushiriki kwenye Shabiki Bingwa, maelekezo yake tutatoa hapo, lakini ukiachilia mbali tiketi, kuna zawadi fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 100. Yaani unaingia pale Benjamin Mkapa, wewe unafanana utajiri na Patrice Motsepe kupitia Shabiki Bingwa. Watu wewe. Baada ya kusema haya, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aje atupe neno, na baada hapo tuwe tumefikia tamati ya shughuli yetu, twende tukajiandae na African Football League. Karibu sana mwenyekiti. Nikushikie.
Wewe kwanza nilikuwa naangalia ile miondoko. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi yetu ya udhamini wa Simba Sports Club, wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba wote mlio